Mimi naitwa Theresia Kwanga, ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya Temeke, ni mratibu wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana. Moja kati ya vituo vya kulelea watoto wadogo mchana ambavyo vinatakiwa kuzingatia ni afya ya watoto, hasa wanapokuwa kituoni. Maana kuna magonjwa mengine yanakuwa ni magonjwa ya maambukizi watoto wanayo, lakini aidha mzazi hakugundua nyumbani, lakini kituoni yale magonjwa yanaweza yakawa yamegundulika. Wito wangu kwa jamii ni kupeleka watoto katika vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, hasa vile ambavyo vimesajiliwa. Tunapozungumza vituo vimesajiliwa, ina maana vimekaguliwa na kukidhi vigezo vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria ya mtoto.
Kwa majina ninaitwa Wallace Martin Mfuko, ni mmoja wa wakurugenzi wa kituo hiki cha kulelea watoto wa mchana ambacho kinaitwa Litle Doth Day Care Center hapa maeneo ya Yombo Lumo. Kwa kuwa tunatambua kwamba mtoto mwenye afya yenye matatizo atakuwa pia na changamoto katika ukuzi wake, kwa sisi tuna utaratibu kama kituo, kila mwaka tunakuwa na tamasha au bonanza kama hii ambao tunawaleta madaktari bingwa wa serikali kuja kukagua watoto kiafya, kuongea na wazazi wao ili kuona ikiwa watoto wana changamoto za kiafya. Kama unavyojua siku hizi mara nyingi huwa si kawaida sana watu kuangalia afya zao za ukawaida. Kwa hiyo tunataka tuwajengee watoto na wazazi utaratibu wa kuangalia afya zao kwa ukawaida. Kwa hiyo hiki kituo kina utaratibu mara moja mpaka mara mbili kwa mwaka kukagua afya za watoto. Kwa madaktari bingwa wa watoto wanakuwa hapa, wanachunguza afya za watoto, wanaandika ripoti, wanawapeleka kwenye vituo au wanawaambia wazazi wawapeleke watoto wao kwenye vituo vya afya pale panapogundulika kwamba mtoto ana changamoto ya afya.
Jina naitwa Francisca Donald Kimaro, ni daktari bingwa wa watoto. Tuko hapa leo Litle Doth Daycare Center kwa ajili ya kupima afya ya watoto, tunasema watoto afya check. Tumeamua kupima afya za watoto katika shule hii kwa sababu ni muhimu mno kufanya upimaji wa afya ya watoto kikawaida kabla hawajapata maradhi. Tumeshazoea mara nyingi watoto kufika katika vituo vya afya pale ambapo wanakuwa wanaumwa tayari. Na mtoto anaweza akawa na changamoto za kiafya ambazo mzazi hawezi kugundua bila kufika kwa wataalamu. Kwa hiyo kusubiri hadi mtoto aumwe ndio umpeleke hospitali, unaweza ukaacha mtoto akaathirika na maradhi ambayo wewe huyatambui hadi akafika mbali na kuleta madhara ya kudumu bila kujua. Tumeona watoto wengi wakija hospitali katika hali mbaya, unakuta ana upungufu wa damu wa kiwango kikubwa sana, lakini ukichunguza unakuta kama mtoto alikuwa ana upungufu wa damu kwa miaka mingi sana, lakini mzazi hakuwa anafahamu, na kwa sababu pia hana utaratibu wa mtoto kufanya check up ya mara kwa mara. Kwa hiyo hapa tunafanya routine check up, tunawapima watoto, tunachukua historia zao na kuangalia kwa ujumla kama tutakuta wana changamoto zozote au viashiria vyovyote vya maradhi, basi tunawapa rufaa kwenda hospitali kwa ajili ya vipimo na uchunguzi na matibabu zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.